Chimbuko la mradi huu, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni uhaba wa maji takriban asilimia 50 ya mahitaji katika jiji la Dodoma. Imepelekea DUWASA kwa kushirikiana na Wizara ya Maji kuendelea kutafuta vyanzo mbadala vya maji ambavyo vinaweza kupunguza uhaba wa maji uliopo wakati serikali ikitekeleza miradi ya kumaliza tatizo kwa miaka 50 ijayo. Baada ya kubaini uwepo wa bonde hili lenye maji mengi ukanda wa Nzuguni, DUWASA imechimba visima vitano vyenye uwezo wa kuzalisha lita milioni 7.6 kwa siku. Maji yaliyopatikana yataongeza uzalishaji kutoka lita milioni 68.7 hadi lita milioni 76.2 kwa siku, sawa na ongezeko la asilimia 11.7 kutoka kwenye uzalishaji wa sasa. Baada ya kuchimba visima, usanifu wa mradi ulifanyika, lakini taratibu za manunuzi ya wazabuni zimekamilika na kusaini mikataba kwa ajili ya kuendeleza mradi huu kwa kujenga matenki yenye ujumla ya ujazo wa lita milioni 3.5, lakini kulaza mabomba yenye urefu usiopungua kilomita 7, kujenga vibanda vya kuendeshea pampu na kufunga pampu za kusukuma maji. Mradi huu unalenga kuhudumia wakazi wapatao 37,929 katika maeneo ya Nzuguni na baadhi ya maeneo ya Kisasa, Ilazo na Swaswa. Mheshimiwa Mwenyekiti wa kamati na wajumbe, muda wa mradi. Mheshimiwa Mwenyekiti, mradi huu unatarajiwa kutekelezwa kwa kipindi cha miezi 6 kutoka tarehe ya kusaini mkataba na kupokea malipo ya awali. Mradi huu umeanza tarehe 7 mwezi wa pili mwaka 2023 na unategemewa kukamilika tarehe 7 mwezi wa 8 mwaka 2023. Gharama ya mradi. Mheshimiwa Mwenyekiti na wajumbe, mradi huu una jumla ya mikataba minne yenye thamani ya shilingi bilioni 4.8 bila VAT. Fedha zote zinatekelezwa, fedha zote za utekelezaji wa mradi huu zinatolewa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia mapato yake ya ndani.
Imetembelea mradi huu wa Nzuguni. Wenzetu wa DUWASA wanatekeleza mradi huu wa visima, viko vitano tumeonyeshwa, kimojawapo ni hiki hapa. Na visima hivi jumla yake vinalita kama 320,000 katika visima vyote vitano. Kuna cha 110,000, 121,000, 75,000, 16,000, jumla yake 320,000. Na nia hasa ni kupunguza shida ya maji kwenye jiji la Dodoma. Wote mnafahamu kwamba Dodoma ni makao makuu ya nchi na serikali imehamia hapa na sisi vikao vya bunge vinafanyika hapa, na ameeleza vizuri Mheshimiwa diwani kwamba kabla ya kuongezeka watu ilikuwa inatosha maji kwenye kata ya Nzuguni, na kwa sababu sasa watu wameongezeka, maji yamekuwa ya shida. Kwa kwanza tunapongeza sana DUWASA na serikali kwa sababu mradi unafadhiliwa na serikali yenyewe, Dr. Samia Suluhu Hassan kupitia Wizara ya Maji wameleta fedha. Mradi mzima una gharama shilingi bilioni 4.8. Kwa mradi ukamilika utapunguza shida ya maji kwenye eneo hili, lakini bado serikali ina miradi mingine mikubwa, mradi wa Victoria na lile bwawa ambalo litafanya kazi ya kusupply maji Dodoma. Kwa tumekuja kujionea, na amesema vizuri Mheshimiwa mwenyekiti wa chama, tumekuja mapema kabisa wakati mradi unaanza, tuone changamoto zake ili tuweze kuendelea kumonitor na kuangalia uwekezaji huu kama una tija. Na wenyewe wametueleza DUWASA kwamba uwekezaji huu una uwezo wa kurejesha fedha ndani ya mwaka mmoja na nusu. Kwa kikubwa si ni kuona kwamba pesa zinazowekezwa hapa zinaenda kurudishwa, ama kwa maana ya kupata huduma za maji kwa wananchi, na wananchi wanaweza wakalipa bili zao za maji na kuweza moja kutatua kero ya maji, lakini pili kuweza kupata return on investment kwenye uwekezaji unaofanyika hapa.
Lakini wananchi wanafurahi na wanafarijika sana kata ya Nzuguni, kwa maana kilio kikubwa ni maji na tutaenda kutatua. Na ili eneo lina maji, wamepima wale wataalamu wa wizara, wamesema baada ya mzako itakuwa ni chanzo cha pili kwa maji. Tunafarijika.